Mteja anapofanya maamuzi ya kutaka kununua bidhaa au huduma fulani, kuna mambo huwa anayawaza kwanza. Wewe kama muuzaji lazima uyajue hayo mambo anayoyawaza. Lakini pia mteja kabla hajanunua bidhaa au huduma kwa mtu fulani, kuna hatua anazipitia. Kwa wewe muuzaji pia unapaswa kuzijua hizo hatua ili kumshawishi mteja kuja kununua kwako na sio kwa kwingine alikozoea. Katika siku ya leo, katika YouTube channel yangu hii ya Victor Mwambene, ninaenda kukuelekeza hatua 5 anazozipitia mteja kabla hajanunua bidhaa au huduma fulani. Ni muhimu sana ukazijua hatua hizi ili uweze kumshawishi mteja kuweza kununua. Asante sana bwana. Kama ndio kwa mara ya kwanza unanitazama, mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha pamoja na biashara, lakini pia ni mwandishi wa vitabu vitatu. Kitabu changu cha kwanza ni hiki kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, na vitabu vingine nitakwambia hapo awali vinavyohusu. Lakini katika siku ya leo nataka nikuelekeze mambo ya msingi sana katika biashara. Ni hatua gani ambazo mteja anazipitia kabla hajafanya maamuzi ya kuweza kununua. Nikianza na hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza kabisa mteja anayoipitia inaitwa problem recognition au kutambua tatizo. Katika hatua ya kwanza mteja anatambua kwamba ana tatizo fulani, anatambua kwamba ana vipele, anatambua kwamba tumbo linamuuma, anatambua kwamba kompyuta yake haiwaki. Kwa hatua ya kwanza anayoipitia mteja kabla ya kununua ni problem recognition au hatua ya kutambua tatizo. Baada ya hatua hiyo sasa, hatua inayofuata ni information search au search information. Akishagundua kwamba ana tatizo la vipele, tumbo linamuuma, kompyuta haiwaki, hatua inayofuata ni mteja anaanza kutafuta sehemu ambako anaweza kapata suluhisho la tatizo lake. Anaweza akaanza kutafuta sasa watu wanaweza kumtibu vipele, anaanza kutafuta dawa bora kwa ajili ya vipele, dawa bora kwa ajili ya tumbo, anaanza kutafuta fundi bora kwa ajili ya kompyuta yake ambayo imegoma kuwaka. Sisi tunaelewana hapa eh? Kwa hiyo hii ni information search. Mteja anatafuta sehemu sahihi ya kupata solution ya tatizo lake. Baada ya hii hatua ya pili ya information search, hatua ya tatu inayofuata ni evaluation of alternatives. Alternative, mteja anaanza kuangalia, okay, nimepata dawa tatu za kutibu vipele, nimepata dawa tatu za kutibu tumbo, nimepata mafundi watatu, sasa nitumie dawa ipi kati ya hizi mbili? Sasa hii ni hatua ya muhimu sana kwa wewe muuzaji, unatakiwa uielewe. Katika hii hatua ya tatu ya evaluation of alternatives, mteja anaangalia katika machaguzi nilionayo, ninunue wapi? Ninunue TV kwa huyu au huyu? Je, nitengeneze kompyuta yangu kwa huyu au kwa huyu? Sasa kuna vitu ambavyo vina influence, vinachangia maamuzi ya mteja kununua. Mara nyingi wateja wanapofanya maamuzi ya kununua wanaangalia sana bei. Ananunua kwa yule ambaye anauza kwa bei ndogo. Kwa akigundua ndio wewe una dawa vipele unauza 10,000, huyu anauza 20,000, huyu anauza 5,000, ananunua kwa yule wa 5,000. Ndio unatengeneza kompyuta iliyozima. Wewe unatengeneza kwa 20,000, mwingine anatengeneza kwa laki, mwingine anatengeneza kwa 5,000. Kwa hiyo anaenda kwa yule anatengeneza kwa 5,000. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo kwenye evaluation of alternatives kinacho influence buying decision ya mteja mara nyingi ni price, lakini ukiachilia price ni distance. Kama wewe ni mtoa huduma au bidhaa uko mbali na yeye alipo, mara nyingi anaweza asinunue kwa sababu yeye anataka uharaka lakini urahisi pia. Lakini kitu kingine kinacho influence decision ni customer care na customer relationship, na kwa sababu mwisho wa siku people buy people, watu wanakununua wewe kabla ya kununua bidhaa. Watu wanakuangalia wewe kwanza, muuzaji unaonekaneje? Ukionekana umekaa kiuni kiuni hawezi kununua kwako. Watu wanakununua wewe kwanza. Sisi tunaelewana hapo eh? Yes. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya tatu inaitwa evaluation of alternatives. Mteja anaangalia ninunue kwa huyu au ninunue huyu, na mara nyingi anaangalia bei zaidi, lakini pia anaangalia ubora wa bidhaa, muonekano wa bidhaa, physical appearance ya product yako ikoje. Kama bidhaa yako ina muonekano mzuri sana kwa nje, atashawishika, atapata tamaa ya kuitaka kuinunua na kuimiliki. Hatua inayofuata sasa, hatua ya nne ndio hii hatua sasa ya kununua, purchase. Mteja anafanya sasa maamuzi ya kununua. Okay, ameshagundua kwamba dawa yako ya vipele ni 10,000, dawa yako ya tumbo ni 10,000, au kompyuta kutengeneza ni 30,000. Kwa hapo sasa anaamua kununua sasa. Kwa akishanunua anakuwa ashapita hatua ya kwanza, ameshatambua tatizo, problem recognition, amepita hatua ya pili, information search, amekugundua kwamba wewe ndio unaweza kumsaidia na tatizo lake. Hatua ya tatu, evaluation of alternatives, amegundua kwamba wewe ndio chaguo bora, kwamba kwako atapata tiba ya haraka na ya gharama nafuu. Sasa mwisho anafanya purchase, anafanya kununua, anatoa pesa yake mfukoni, ananunua. Na mara nyingi kwenye hatua hii ya nne ya na kununua, mara nyingi inakuwa influenced na mara nyingi na kama nilivyokuambia price, lakini pia quality ya product au service, physical appearance, muonekano wa nje ya product, product inaonekana vizuri. Hebu si unaona, ngoja nikuonyeshe mfano. Product yangu kwa nje inaonekana vizuri. Kwa mtu hata akiiona Anaona hiki kitabu hiki kitakuwa kina madini kwa sababu ya muonekano, kwa physical appearance ya product au muonekano wa nje wa product unaweza ku influence maamuzi ya mteja kununua. Lakini kitu kingine cha muhimu sana kinacho influence mteja anunue kwako au asinunue, mara nyingi pia ni swala zima la warranty na guarantee. Mteja akiona kwako akinunua, unamwambia kwamba hii dawa ya upele ni 20,000. Ni bei ndio, lakini usipopona upele ndani ya siku 3 nitafute na kurudishia pesa yako, au nitafute nitakubadilishia dawa. Nazo dawa za aina mbili. Kwa wateja wanataka warranty na guarantee. Akiona kwako ana warranty na guarantee, lazima anunue kwako. Kwa hiyo jiulize kwenye kile unachokiuza unauza unatoa warranty na guarantee. Hatua ya tano sasa, ambayo ni ya muhimu sana, ambao wateja hawaijui, wauzaji wengi hawaijui na hawaizingatii. Hatua ya tano ambayo anaipitia mteja kwenye kununua ni tunaita post purchase evaluation. Ni tathmini baada ya kununua. Sawa, nilinunua dawa ya kwako ya kutibu upele 20,000. Nimenunua, nimetumia, vipele vimetoka, naanza kuangalia, hey, hii dawa imefanya kazi? Aliniambia itafanya kazi ndani ya siku 3. Siku ya 7 haijafanya kazi. Nagundua sikufanya maamuzi sahihi. Post purchase evaluation, nagundua huyu sio mtu sahihi na siwezi kukurecommend kwa watu wengine. Ndio umeniambia kutengeneza kompyuta ni 30,000, ili kompyuta iliyozima. Nimekupa 30,000, kompyuta umetengeneza imewaka ndani ya siku moja. Uliniambia ndani ya siku 2, ndani ya siku moja kompyuta yangu imewaka. Naona wewe ndo mtu sahihi. Kwa hiyo naanza hadi kuwa recommend watu wengine. Kwa hiyo unafanya tathmini. Nikifanya tathmini baada ya kununua nikagundua wewe ni mtu sahihi, uliniuzia kitu sahihi, kitu bora, kitu imara kwa bei nzuri. Mwisho wa siku, siku nyingine ninapotaka nikikutana na changamoto kama hiyo ya kuzima kwa kompyuta au changamoto ya upele, na kuna hatua naziruka, naruka hatua information search, naruka hatua ya evaluation of alternatives, moja kwa moja ninaenda kwenye kupurchase. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo msaidie mteja wako kwenye hili. Ukiwa ni mtu ambaye unatoa kitu kizuri chenye ubora kwa bei nzuri, wateja wengi hawatakuwa na masuala ya kutafuta muuzaji bora, hawatakuwa na masuala mazima ya kununua, kufanya evaluation ya machaguo yao. Na kwenye ile hatua ya pili ya information search, mteja anatafuta mtatuzi wa tatizo lake mara nyingi kupitia mitandao ya kijamii, na ndio maana unapouza bidhaa yoyote make sure una mitandao ya kijamii ambayo kwenye ile username uweke lile jina la bidhaa. Kwa mfano kama unauza ma TV, andika kabisa TV. Kama unauza kompyuta, andika jina la kampuni yako, mbele yake andika kompyuta, ili watu wanaposearch waweze kukupata. Lakini pia wateja wana search information ya tatizo lao, solution ya tatizo lao kupitia ndugu jamaa na marafiki, wanakuwa recommended. Asante sana mpaka kunisikiliza wakati huu. Leo nilikuwa nakwambia hatua 5 ambazo mteja anazipitia kabla hajanunua bidhaa huduma yako. Hatua ya kwanza nimekwambia inaitwa problem recognition. Mteja anatambua kama nina tatizo fulani, nina ugonjwa fulani, au kompyuta yangu ina shida, au simu yangu ina shida. Hatua ya pili nimekwambia inaitwa information search. Mteja anatafuta solution ya tatizo lake na anatafuta kwenye mitandao ya kijamii, kwenye website, Google, au anatafuta kwa ndugu jamaa na marafiki. Hatua ya tatu nimekwambia ni hatua ya evaluation of alternatives. Mteja anafanya maamuzi ya je, nitibiwe kwa huyu au huyu, nitumie dawa hii au hii, au nitengenezewe kompyuta yangu, simu yangu, gari langu kwa huyu au huyu. Baada ya hiyo inafanya hatua kupurchase, baada ya hiyo ni post purchase evaluation. Kila mteja baada ya kununua na kutumia bidhaa fulani huwa mara nyingi anajiuliza, nilifanya maamuzi sahihi au nilikosea kununua kwa mtu fulani. Kwa make sure wateja wanaponunua kwako kwenye evaluation of post purchase evaluation wasionekane kama hawakufanya maamuzi sahihi. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Asante sana bwana. Sasa nina vitabu vyangu hapa, nina kitabu changu hiki hapa ambacho kinaelezea sana masuala haya niliyokuwa naeleza hapa ya biashara, kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Ukikipata hiki kitakusaidia sana kwenye kupata wateja, kuongeza mauzo na faida. Lakini kitabu changu cha pili kinaitwa hiki hapa, Kanuni 20 za Fedha, kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini kitabu changu cha tatu na cha mwisho kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaelezea mambo 16 unaopaswa kuyajua na kuzingatia ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Kupata vitabu hivi nipigie kwa namba za simu zifuatazo: 07 44 12 66 40. Nifuatie kwenye mitandao yangu yote ya kijamii kwa jina la Victor Mwambene. TikTok Victor Mwambene, Instagram Victor Mwambene. Asante sana, hadi wakati mwingine.